Wanakabiliwa na hatari nyingi kuanzia kwenye shule, mitaani na hadi nyumbani. Ni muhimu kuelewa aina za hatari hizi ili tuweze kuzizuia mapema. Baadhi ya hatari hizi ni pamoja na ajali za barabarani, unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kimwili na wa kisaikolojia, pamoja na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Wazazi na walimu wanashikilia nafasi kubwa katika kuhakikisha usalama wa watoto. Wazazi wanapaswa kuwa makini na kuhakikisha mazingira ya nyumbani ni salama, kuwafundisha watoto kuhusu hatari na jinsi ya kujilinda.
Watoto nafuu kuwe wetu sisi wote, wakitumwa sisi wote tunafaa kuwa responsible kwa hao watoto juu hadi sisi tulilelewa. So kila mtu anafaa take care mtoto hata kama si wako ama ni wako, juu ni wetu sisi wote.
Jukumu la mtoto inafaa ichukuliwe na kila mtu, ukiwe mzazi ama si mzazi. Kwa shule pia, as a teacher you have to be responsible because it is teachers who have more, niseme, let us say more times, more hours compared to the parents. To me as a parent, the child will only, I will only be with the child only for around 7 hours, but the teacher will always have this for more many hours compared to them, compared to mine. So the child safety should be very keen on between two partners, that's the teacher and the parents.
Anaweza kuwa responsible mwenye ako karibu na mtoto, kitu ikimfanyikia mbaya, inaweza kuwa the guardian, the parent ama watu wenye wako around the child, kitu ikimfanyikia na wako around, sasa ndio wanafaa kukuwa responsible if anything inafanyikia mtoto. Yeah.
Usalama wa watoto ni jukumu letu sote, kuanzia kwa wazazi, walimu, serikali na hata jamii. Kwa hivyo tunapaswa kushirikiana ili kuhakikisha watoto wetu wako salama. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Dahabo Liban wako.